Unajua wachezaji wana mambo ya ajabu.
Ndio.
Yaani anachukua maji anasukutua, alafu anatupa, alafu anachukua mengine. Stupid kabisa. Yaani analala chini. Hata pa kulala hana, anasema atoche timu yetu. Atoche timu yetu. Wewe una nini kwanza? Bila kuwaleta hawa sikai. Sasa nifanyeje? Jamani, nitamleta Faisali, msio na wasiwasi, nitamleta Pacome, ndio maendeleo ya mpira. Leo mtu kaka nyuma eti anasema sisi hatuvai jezi. Mimi namweka ndani.
Na alifurahia bilioni 30 plus zilizotajwa.
Basi bwana mnaelewa. Pili, wanawalazimisha watu wengine wasiende uwanjani wasinunue jezi. Hilo ni kosa kisheria.
Wanahujumu klabu tuseme.
Wanahujumu kilabu.
Tukienda upande mwingine, mwanzoni kabisa siku ya kwanza ya juma hili, kwa maana ya siku ya Jumatatu, tajiri bosi, rais wa heshima, mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, mwekezaji Mohamed Dewji alitoka hadharani kuja kuzungumza na wanasimba mara baada ya kimya kirefu kutoka kwa viongozi, na akaweka wazi adhma yake ya kuendelea kuifanya Simba kuwa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika. Kwenye kile ambacho amekizungumza tajiri Mo, mchungaji, kwanza umekipokea kwa namna gani?
Mimi nilichofurahi kitu kimoja ni kwamba Mo kitu ambacho amekifanya ni kitu cha kiungwana. Si umeelewa? Unajua kuna watu wanajua kupiga kelele tu. Kumhudumia mchezaji mmoja si kazi nyepesi.
Ndio.
Kwanza ana tabia yale maji anachukua eti anajimwagia juu, maji ya kunywa eti. Eti anajimwagia juu alafu anasukutua anatupa maji. Unajua wachezaji wana mambo ya ajabu.
Ndio.
Yaani anachukua maji anasukutua, alafu anatupa, alafu anachukua mengine. Kwa hiyo unakuta kumhudumia mchezaji si kazi nyepesi, ni kazi kubwa.
Ndio.
Na ni kwamba mimi kitu ambacho kinanikera mpaka sasa hivi kumbeza kama Mohamed Mo.
Tajiri.
Wewe utambeza una mbadala gani?
Hebu kwanza waangalie kwanza hao ambao ni
Unambeza kama Mohamed Mo, wewe una mbadala gani? Wewe mwenyewe hujiwezi. Kuna mtu mwingine analala chini eti huyu bwana hana hela. Unajua kuna watu wengine wa stupid kabisa. Yaani analala chini. Hata pa kulala hana, anasema atoche timu yetu. Atoche timu yetu. Wewe una nini kwanza? Wewe mwenyewe kujiweza hujiwezi. Kuna mtu mwingine anakaa tu anakuambia viongozi wabovu. Hivi kuongoza klabu fika kazi nyepesi. Kuna watu wengine hawana elimu ya ujue, kwanza ingepitishwa elimu ya ushabiki. Kwanza ujue mipaka yao.
Ndio.
Haiwezekani mtu analala chini anamsumbua bilionea. Kwanza hiyo haipo kabisa hiyo. Bilionea kama Mo, kuna mtu mwingine yuko sokoni tu hapo. Anakuambia tu yani mwepesi tu. Hana lolote huyo, atochee timu. Yaani anazungumza tu urahisi rahisi tu.
Ajui mabilioni mangapi yametumika.
Kwanza tajiri inabidi aheshimike kwanza. Na nisikufiche, Biblia imesema hivi, heshimuni mamlaka zilizowekwa. Ukisoma kwenye Methali nakwambia tajiri ni mtu wa kumheshimu tajiri. Wewe mtu uko sokoni unauza machungwa. Sio kama nawadharau. Kauli anazozitoa kwa tajiri kama bilionea kama yule ni vitu ni mbingu na ardhi kabisa. Mtu anakuambia wewe kiwepesi tu. Tajiri yule atufai, muulize sababu nini, anasema anazingua bwana. Yaani hawana, anazungumza vitu ambavyo yani ni hata unakuta hata wanaongea kwenye mtandao wengine. Wengine unaangalia mpaka uwezo wako kufikiri, unaona kwamba huyu jamaa ni uwezo wake ni mdogo sana kufikiri. Tajiri asimwagi hivyo hata siku moja. Mtu bilionea. Mtu mpaka sasa hivi anakuambia nimeweka bilioni 87 amezitumia ndani ya Simba. Tena unajua mjajua bilioni 87 kwa mpira ni hela ndogo sana. Ni budget ya national.
Sana.
Tena haifikii.
Adadi.
Haifikii national budget ya hali hiyo 87. Sasa yeye katumia kuanzia 2018. Mbona hela ndogo sana? Eti watu sasa hivi wanabageni eti milioni 87 ukizigawa sio na nini kwa timu kubwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Mo katoa hela ndogo sana. Ila nje watu wasema hela nyingi jamani, yani hizo hela sio zingefanya kitu gani? Kwa kari ya mpira bilioni 87 ni hela ya msimu huu mmoja tu kwa kuendesha klabu kubwa. Si umeelewa? Simba thamani yake sasa hivi inabidi tu bajeti yake iende mpaka bilioni 50. Kwa ubora alionao hivi kwenye top 10 kwenye rank Simba ni ya 5, ndio inaonekana kwamba Simba ndio ina bajeti ndogo kuliko zote mpaka aibu. Si umeelewa? Eti timu ya 5 eti inatumia bilioni 5, bilioni 6, bilioni 8. Si umeelewa? Lakini namba 1 na namba 2, namba 3 bilioni 80, bilioni 105, bilioni 60, wakina Mamelodi, wakina nani? Bajeti zao ni high. Simba eti bilioni 8 mpaka aibu eti, alafu wa 5 sasa. Ukimwangalia wa 10 anatumia mpaka bilioni labda 100 mpaka 70. Wa 10 huyo kwenye top 10.
Sasa umaskini nao unachangia mpaka akili zinaganda. Mtu anakwambia Mo katongopea eti mamilioni, wanaona kwamba ni hela nyingi kwenye mpira.
Katuongopea bana hela kataja mabilioni.
Kwenye mpira hela ndogo, hiyo ni bajeti ya timu hii moja tu, tena Afrika, tena ya 10. Simba si ya 5 barabara ya Afrika, ya 10. Hela ndogo katumia na timu imefanya vizuri.
Kwa hiyo wana Simba hapo inabidi sasa mlie bana, tajiri ongeza hizi hela ndogo.
Ndio tunasemeje mwaka huu? Mimi nilitegemea, unajua vision za watu zinatofautiana. Mimi nilitegemea safari watu watasemeje? Jamani, Mo bila kutuwekea sisi kutetea mchezaji huyu na huyu na huyu tutaandamana. Sio leo?
Hapo mabilioni yanaenda kutumika.
Sasa wao wanasema sisi bila kiongozi fulani kungoka tutaandamana. Sasa angalia kuna watu wana hawa huku, huyu anasema hivi na hivi, nani mwenye akili?
Unafurahisha mchungaji.
Mpira unahitaji maendeleo.
Ndio.
Watu wanaturudisha karne ya zamani. Simeelewa?
Ndio.
Leo hii mimi nilitegemea watamwekea target washabiki. Press wanaitisha watu.
Ndio.
Bwana Mo bila mwaka huu usipomnunua mchezaji huyu na huyu na huyu na huyu tutaandamana. Hawafanyi hivyo, ila wao wanaitisha press wanasema sisi hatumtaki kiongozi fulani. Hayo ni maendeleo au ni ujinga huo? Huo ni ujinga tu.
Sasa mchungaji, tuje kwenye hiki ambacho
Ngoja niseme neti, hiyo ni sehemu nyeti.
unaingia sehemu nyeti hapo.
Hiyo ni sehemu nyeti, nasema hivi, nilitegemea watu wangeitisha press waseme Mo bila kununua mchezaji moja, mbili, Mabululu, si nani, si Faisali, si nani, au bila kuona na klabu.
Twende. Hapo Pacome hujamtaja.
Na Pacome, bila na Pacome kuwepo hao watu wangapi? Sisi tutaandamana kesho kutwa. Sasa mimi nitegemea hiyo vitu. Sasa mbona yeye anakaa? Simba amekuwa kali. Bila kuwaleta hawa sikai. Sasa nifanyeje? Jamani, nitamleta Faisali, msio na wasiwasi, nitamleta Pacome, ndio maendeleo ya mpira. Sio umeelewa mpaka hivyo? Lakini sio kukaa kwa mbeti hatumtaki Mangungu wewe. Baada ya Mangungu kuondoka. Umeona? Nothing.
Wanakuja kina Jobe.
Ndio hapo ndio kugundua kwamba uwezo wa watu kufikiria ni mdogo tu. Sisi tunabidi tu focus tulipo, twende mbele. Alafu hujaelewa. Kuna mtu anaitwa Jarut, anaitwa Jayrutty.
Jerut.
Si umeelewa? Jayrutty watu wameshaingia kandarasi. Si umeelewa?
Ndio.
Watu wameshaingia nini?
Kandarasi.
Na kandarasi inaenda kuisaidia klabu.
Tuongee kilugha rasmi sasa, mkataba.
Wameingia mkataba au agreement.
Agreement.
Sababu nimezungumza lugha mbili sasa hapo. Wale ambao hawajui hata
Lugha tatu hapo. Hapo kuna lugha sanifu, lugha rasmi na Kiingereza.
na kuna wengine wala hawajui sana, ndio inabidi tu tuwafafanulie. Tayari Simba ishaingia kandarasi tayari.
Ndio.
Leo mtu kaka nyuma eti anasema sisi hatuvai jezi. Mimi namweka ndani.
Na alifurahia bilioni 30 plus zilizotajwa.
Basi bwana mnaelewa. Wakati jamaa anaingia kandarasi, wakati jamaa huyo J nani?
Jeruti.
Jayrutty, wakati anaingia kandarasi tumefurahi kwamba atatuletea basi, uwanja.
Uwanja.
Umeona bwana? Atatujengea ofisi, watu tuka relax. Wamesahau kwamba tumeingia kandarasi. Leo hii watu wanasema sisi hatutaenda uwanjani, sisi hatutavaa jezi. Ni kukamata tu na kuweka sehemu husika. Ndio hiyo solution hiyo. Haiwezekani mtu, mimi namheshimu sana mtu aliyetumia hela yake, aliyeinvest baadaye apate faida. Mtu katumia bilioni karibu 38. Si umeelewa? Kwa 5 years, si ndivyo?
Yes.
Leo hii mtu yuko sokoni tu anakuambia hatutajua jezi. Wanataka waandamane halafu wawashawishi watu wasinunue jezi. Unahesabu tu ni upi? Yule, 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 mwekeni ndani. Tena wao wanatoka mpaka Simba Day ishe. Kwa sababu kwanza wanadharau mkataba walioingia kwa klabu kisheria. Si umeelewa? Pili, wanawalazimisha watu wengine wasiende uwanjani wasinunue jezi. Hilo ni kosa kisheria.
Wanahujumu klabu tuseme.
Wanahujumu klabu. Utasemaje kwamba sisi tutavaa jezi? Utasemaje watu Simba Day tutaenda? Ina maana mnahujumu nini?
Klabu.
Klabu. Mimi nataka klabu wanipe tu hiyo mandate. Niwakamate niwaweke ndani. Nikipata tu mandate tu hiyo, mimi nawakamata naweka ndani. Maana wanaihujumu hiyo kampuni inaitwa Jayrutty.
Jeruti. Wanahujumu.
Wanaihujumu. Mbona wakati wa kusaini mlifurahi? Hawakusema chochote. Leo hii wanakuambia eti hatutavaa jezi. Wanasema hatutavaa jezi, hatutaenda. Unajua nimezungumza muda mrefu kwa sababu hili ni swala la msingi. Unajua mimi nazungumza vitu vya msingi ujue. Kwamba je, ofisi utazileta wewe? Uwanja utaujenga wewe? Sio leo mpaka hapo. Kwanza sasa hivi tunavaa jezi kama za Ulaya. Jayrutty huyo. Huyo mwana kwanza mimi nimemkubali kwanza huyo jamaa.
Si ndo nasikia kamleta Diadora.
Huyo mwana kwanza namkubali. Jezi tunavaa kama za Ulaya. Alafu jina kama la Ulaya.
Ni mtu ambaye anajitambua bilioni 38. Jayrutty huyo. Kwanza mimi natamani nimuone, nionane naye. Nimpe tu hongera zake.
Anakusikia sasa.
Nasema watu kama hao lazima wape hongera, kwa Jayrutty lazima wape hongera. Wanaleta mageuzi kwenye mpira. Alafu kuna muuni kakaa tu sokoni eti anauza maembe eti. Eti hatuendi mpirani, sisi hatuendi mpirani, alafu jezi hatuvai. Ni kwa hesabu tu, wako 8 wako 9. Unakamata unaweka ndani Simba Day kisha unamtoa. Unahujumu vitu vikubwa, vitu vikubwa hivyo. Mimi siku zote namheshimu mtu anayeinvest hela yake ili apate faida. Huyu ana akili. Wewe mbona babu yako hajaja kuinvest, baba yako hajaja kuinvest pale? Mtu katoka huko kaja kuinvest alafu anakuja kuleta mambo ya kijinga. Mimi sipendagi mtu anayembuguzi mtu anayetoa hela. Sipendi hata siku moja. Mimi mtu ambaye atoe hela mimi nitaona tu wa kawaida. Mtu anayetoa hela yake mimi namheshimu. Na Biblia imesema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Heshimuni watu ambao wana fedha. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakupata.
Tena methali hiyo. Umeona bwana inasema heshimuni watu wenye fedha.
Neno yosome neno.
Neno hilo heshimuni. Na ambaye inasema wanaweza kuwapelekeni kwa waliwali alafu wakawafunga. Kama kwa hujui sasa. Yaani ukapelekwa kwa waliwali, yaani liwali ukapelekwa kwa hakimu alafu ukafungwa.
Ukafungwa.
Sio umeelewa? Kwa hiyo mambo haya Mungu anayatambua kuheshimu. Unajua hizi tabaka Mungu ndiye amezitengeneza. Sio umeelewa? Ili mheshimiane. Sio umeelewa? Huyu awe hivi, huyu awe hivi. Wewe nakuheshimu kwa kazi yako. Na mimi mchungaji unaheshimu kwa kazi yangu. Na mwingine ndio hivyo, ndio step Mungu alizoviweka. Na mwingine yuko hai ana hela nyingi. Ndio hivyo step alizoviweka. Hamwezi mkapewa hela wote. Bila hivyo dunia isingekuwa na amani. Amani unayoiona mwingine hana, kwamba angepata ni mtata kweli kweli. Kuna mtu mwingine tu anachukua hela ya chumba tu.
Kodi.
Kodi tu mpaka watu wanasema Mungu asaidie hiyo hela iishe apumzike. Mnamuona anavyoteseka. Sio umeelewa mpaka hiyo? Kwa hiyo mimi tuheshimu sana watu ambao wana invest kwa ajili ya vilabu. Sio Simba tu. Hata watu wanao invest upande wa Yanga, muheshimu. Muheshimu. Yule GSM anatoa hela yake ili Yanga ifanyeje? Igrow. Alafu kuna mjinga yuko ndani ya Yanga alafu anakuambia kwamba hatumtaki nani? GSM. Mambo ya ajabu haya. Sio umeelewa? Heshimuni watu wenye fedha zao. Mimi Jayrutty natamani sana nikupe hata zawadi. Kwanza umeelewa? Natamani hata mtaonana naye mwambie mchungaji anasema ana zawadi yako anataka akupe.